Alama ya subscribe iliyoko chini ya video hii. Asante.
Mpenzi mfuatiliaji wa Bongo One Media, karibu tena kwenye dawati letu la michezo, tukiendelea kuangazia habari za kimataifa lakini pia na habari za kitaifa, tukiangalia timu mbalimbali za hapa Tanzania wakati wakiendelea kusajili wachezaji ambao wana uwezo mkubwa wakiwemo wa kimataifa lakini pia na wa kitaifa, wakati dirisha kubwa la usajili kwa msimu wa 2020 2021 likielekea ukingoni. Leo ni tarehe 26 ya mwezi wa 8 na tukiangalia zimesalia siku 5 tu mara baada ya kufika tarehe 31 ya mwezi huu wa 8 2020, kutakuwa kuna la ziada mara baada ya dirisha hilo kufungwa. Tutaweza kuonekana tena kupitia dirisha dogo la usajili, haya mambo ya usajili, pale ambapo dirisha hili kubwa la usajili litakapofungwa rasmi. Club Young Africa ni miongoni mwa klabu ambazo wanaendelea kujizatiti kuwa na kikosi bora msimu huu wa 2020 2021 kwa kusajili wachezaji wa kimataifa lakini pia na wachezaji wa kitaifa. Tukiangalia kwa sasa umeweza kukamilisha dili la mshambuliaji huyo ambaye anatokea nchi ya Angola, Carlinhos, na siku ya jana alitambulishwa rasmi ndani ya klabu hiyo, lakini pia aliweza kufika Tanzania na kupitishwa baadhi ya sehemu mbalimbali ikiwemo mtaa wa Jangwani, na wananchi nadhani watakuwa walimuona Carlinhos mara baada ya kusainiwa ndani ya klabu Young African. Na niliweza kuletea taarifa hii kuhusu Carlinhos, watu wakasema mtangazaji ni mwongo. Nikakuletea taarifa ya Tuisila Kisinda lakini pia na Mukoko Tonombe. Mara baada ya hapo tumeona wachezaji hao wakijiunga ndani ya klabu Young African, lakini pia nikakuletea habari nyingine kuhusiana na Song Yakub, naye umeona tayari amejiunga ndani ya klabu hiyo. Sasa tumehamia upande mwingine, na nikikumbusha kwamba zimebaki nafasi mbili ndani ya klabu Young African kusajili wachezaji wawili wa kimataifa. Nafasi zimebaki mbili na nafasi hizo lazima zikamilishwe kabla ya dirisha kubwa la usajili kuweza kufungwa. Kwa hiyo nafasi mbili ambazo zimebaki za wachezaji wa kimataifa ambao wao watakuja kukamilisha ile orodha ya wachezaji 10 ambao wataweza kuwa ndani ya Tanzania ni mchezaji huyu. Habari iko hivi, Club Young African wameanza mazungumzo na mshambuliaji wa kimataifa wa Rwanda Jacques Tuyisenge ambaye yupo huru baada ya kuachana na klabu yake ya PETRO DE LUANDA ya ANGOLA. Habari kama ilivyo kwamba Club Young African wameanza mazungumzo na mshambuliaji wa kimataifa wa Rwanda Jacques Tuyisenge ambaye yuko huru baada ya kuachana na klabu yake ya PETRO DE LUANDA ya huko nchini ANGOLA. Huyu Tuyisenge ni miongoni mwa wachezaji au washambuliaji ambao wameweza kufanya vizuri zaidi kwa misimu ambayo imepita, lakini pia amewahi kutumikia klabu mbalimbali za hapa Afrika Mashariki ikiwemo klabu ya huko nchini Kenya, klabu ya Gor Mahia. Gor Mahia ni miongoni mwa klabu ambazo zimeweza kutoa wachezaji wenye uwezo mkubwa ikiwemo Meddie Kagere. Meddie Kagere ni mchezaji ambaye anatokea nchi ya Rwanda na anachezea timu yake ya taifa. Mara baada ya kuchezea klabu mbalimbali aliweza kuangukia mikono ya Gor Mahia, na alipotoka Gor Mahia akaweza kuangukia Simba, na umeona anachokifanya hadi hivi sasa. Kwa misimu miwili mfululizo amefunga zaidi ya magoli 20 na Meddie Kagere anatumikia timu yake ya taifa ya Rwanda. Sasa huyu Jacques Tuyisenge naye ni miongoni mwa wachezaji ambao wanatumikia timu yake ya taifa, timu yake ya Rwanda, na anategemewa sana timu ambayo wana jina fulani hivi linaitwa Amavubi. Amavubi ndo timu ya taifa ya Rwanda ambayo huyu Tuyisenge naye ni miongoni mwa wachezaji ambao wanategemewa, akiwemo yeye lakini pia na Meddie Kagere. Huyu Tuyisenge kuna muda aliwahi kutumikia klabu ya huko nchini Kenya inayofahamika kwa jina la Gor Mahia, klabu ambayo hiyo hiyo klabu aliwahi kuitumikia Meddie Kagere kabla ya kujiunga na Simba. Lakini pia huyu Jacques Tuyisenge mara baada ya kuitumikia hiyo Gor Mahia ya Kenya akawa ametimikia huko nchini ANGOLA na kutumikia klabu hiyo inayofahamika kwa jina la PETRO DE LUANDA. Mara baada ya kuachana na klabu hiyo, inadaiwa kwamba huenda akajiunga na klabu Young African kwa sababu mazungumzo tayari yashaanza. Huyo mshambuliaji wa kimataifa Tuyisenge Jacques Tuyisenge, mchezaji ambaye ameonyesha kuwa na uwezo mkubwa, na klabu Young African wanataka waimarishe kikosi chao kwa msimu wa 2020 2021 kwa kusajili wachezaji wenye uwezo wa kimataifa, lakini pia na wachezaji ambao wataweza kubadilisha mifumo mbalimbali ambayo ipo. Na tukiangalia muda sio mrefu, Young African wataweza kumtambulisha kocha mpya ambaye ataweza kuandaa kikosi chake kwa ajili ya msimu ambao tumeanza. Na tumeangalia usajili wote umefanyika bila ya kocha. Tujajua je, hii itakuwa ni sahihi au sio sahihi, lakini ukweli ni kwamba kocha atakuta wachezaji tayari wote washaandaliwa, kilichobaki ni yeye kuwa train vizuri ili waweze kufanya vizuri zaidi kwa msimu ambao tumeuanza. Nikukumbushe kwamba tarehe 6 mwezi wa 9 2020 ndipo tutaweza kuanza rasmi ligi ya Vodacom Tanzania na klabu zote zitaweza kuanza siku hiyo, lakini pia wengine wataweza kuanza siku ya tarehe 7, lakini klabu Young African watakuwa na mechi yao ya kwanza siku ya tarehe 6. Na tukiangalia kwa sasa usajili unaendelea, hawana kocha, ila muda wote kocha ataweza kuja. Kuna wengine walilaumu kwamba kocha anaweza kaja alafu akasema kwamba kuna baadhi ya wachezaji anawataka au hawataki, au akasema mimi labda kwa sababu na uzoefu na hizi mipira za Afrika kuna wachezaji fulani nawataka, wengine siwataki. Lakini wengine wakasema kama kocha anaweza akakataa wachezaji kiasi fulani, je, kocha naye akiingia kwenye timu Timu nzima aanze kusajili upya? Hapana, haiwezekani. Kocha hata akikuta timu atabidi aendene nayo hivyo hivyo, ila kilichobaki yeye ni kuandaa kikosi ili kiweze kuwa kikosi imara. Kwa hiyo klabu ya Young African wameweza kufanya usajili bila kocha, lakini muda sio mrefu utaona wakitambulisha kocha, kwa sababu hawawezi kuanza msimu bila kocha, na kocha yupo ambao wameshaanza mazungumzo na unaambia kwamba washamalizana, kilichobaki ni kuona akitambulishwa. Lakini pia nikukumbushe kwamba huyu TUYISENGE ni miongoni mwa wachezaji wazuri, kama kweli ataweza kupewa namba na kocha, namba ya kudumu, basi ataweza kufanya vizuri zaidi akishirikiana na wengine wakiwemo Carlinhos, Song na Yakub, Tuisila Kisinda, Mukoko Tonombe na wengine ambao wamesajiliwa wa kimataifa. Na hii ndio Bongo 1 Media, unaweza ukasubscribe, ukalike, ukashare ili uwe kwanza kupata habari, matukio na michezo on time. See you next. Bye bye.